Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Stori kubwa sasa hivi nchini Tanzania na dunia nzima ni kuhusiana na jinsi ambavyo corona inaendelea kushambulia miili ya watu, wengine wanapoteza maisha, wengine wanaendelea kuwa salama salimini, wanapona na nini. Kuna mambo ya karantini, yani watu wakisikia hizo story basi zinakuwa ni nyingi sana. Naomba nikusanue kwamba mbunge wa jimbo la Nzega anaitwa Hussein Bashe ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo, naye kwa namna moja ama nyingine ana ujumbe wa kukuambia kuhusiana na corona rafiki. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter ametweet tweet kadhaa na zaidi anazungumza namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kama Watanzania kwa pamoja. Ninazo tweet zake kama 1, 2, 3, 4. Yes. Nitaanza na ya kwanza, anasema kama raia naamini kila mmoja wetu ana wajibu wa kushiriki kusaidia na njia bora ya serikali ifanye sehemu yake na umma nao tufanye kampuni za simu zianzishe namba maalum, Watanzania tuchangie fedha zielekezwe kununua vifaa kama PPE kwa ajili ya madaktari na manesi wetu. Hussein Bashe ana tweet kwamba kama raia naamini kila mmoja wetu ana wajibu wa kushiriki kusaidia na njia bora serikali ifanye sehemu yake na umma nao tufanye kampuni za simu zianzishe namba maalum, Watanzania tuchangie fedha zielekezwe kununua vifaa kama PPE kwa ajili ya madaktari na manesi wetu. Hiyo moja. Tweet yake ya pili anasema social media tusikae tunalaumu, tukosoe, tushauri, tuchangie, hili ndilo jukumu la raia. Let us be responsible citizens. Social media tusikae tunalaumu, tukosoe, tushauri, tuchangie, hili ndo jukumu la raia. Let us be responsible citizens, anaandika Hussein Bashe. Lakini tweet yake ya tatu bwana anasema hili jambo linahitaji sapoti ya kila mmoja wetu. Tushiriki kupitia hiyo namba. It's a time for all of us to be responsible citizen, na hili all networks zije pamoja na fedha zielekezwe kusaidia. This is global issue. This should be citizen movement to help our fighters. Hili jambo linahitaji sapoti ya kila mmoja wetu, tushiriki kupitia hiyo namba. It's time for all of us to be responsible citizens, na hili all networks zije pamoja na fedha zielekezwe kusaidia. This is global issue. This should be citizen movement to help our fighters. Kadhalika akatoa tweet nyingine ambayo anasema kwamba ndugu zangu, this fight is si ya serikali pekee yetu. Let us support kinachofanywa na serikali. Let us protect our doctors and frontline fighters. Ni wakati sote tushirikiane kusaidia mobile network operators MNOS waanzishe namba maalum, sote tuchangie fedha zielekezwe for PPE. Anasema ndugu zangu, this fight si ya serikali pekee yetu. Let us support kinachofanywa na serikali. Let us protect our doctors and the frontline fighters. Ni wakati sote tushirikiane kusaidia mobile network operators, ameweka kwenye mabano MNOS, waanzishe namba maalum, sote tuchangie fedha zielekezwe for PPEs. Lakini vile vile amewahi kutwiti nyuma kidogo, ndugu zangu, tuombe ala, tuchukue tahadhari, tushirikiane, tuheshimu na kufuata ushauri wa wataalamu wetu, tusivunje moyo walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya COVID-19. Let us unite. Mwalimu Zitto, maslahi ya taifa, maslahi ya ndugu zetu yatuunganishe. Ndugu zangu, tuombe ala, tuchukue tahadhari, tushirikiane, tuheshimu na kufuata ushauri wa wataalamu wetu, tusiwavunje moyo walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya COVID-19. Anamtag Waziri Ummy Mwalimu pamoja na Zitto Kabwe kwamba maslahi ya taifa, maslahi ya ndugu zetu yatuunganishe. Kuna tweet yake nyingine pia aliitweet mwezi jana, anasema ndugu zangu, tuombe Allah, tuchukue tahadhari, tushirikiane, tuheshimu na kufuata ushauri wa wataalamu wetu. Maslahi ya taifa letu tuyape kipaumbele, tukiwaweka katika fikra ndugu na rafiki zetu walioathirika, tunahitajiana. Kuna tweet kadhaa hivi ambazo amewahi kuzitweet huyu Hussein Bashe, lakini hiyo ni mojawapo. Naomba nikwambie kwamba miongoni mwa watu ambao walichangia bungeni pale na kukaibuka na msisimko mkubwa kwa watu kutamani kumpigia makofi, lakini wengine pia wakisambaza ile video kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram, Twitter na kwingineko, ni mbunge wa Iramba kule anaitwa Mwigulu Nchemba. Alitoa mchango wake mzito hivi bungeni na akawa anajibu yale yote yanayosemwa na watu kwenye mitandao kwamba serikali inaficha idadi ya waliofariki, na mambo mengine mengi aliyozungumza. Naomba nikuunganishie historia ya Bashe pamoja na Mwigulu Nchemba pale bungeni, then utanipa maoni yako kupitia sehemu ya kutoa maoni hapo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike kisha kucomment.
Hapa tusioneshe kwamba kuna uzembe, tusioneshe kwamba kuna tatizo kwenye taarifa kubwa. Turudi tuhamasishane kubadili tabia. Kinga kubwa tuliopewa kila mmoja anaweza kuimudu. Kubadili tabia yako ni jambo unaloweza kulimudu, lakini tukiwa tunang'ang'ania vitu ambavyo haviongezi faida kwenye kusaidia Watanzania, tutakuwa tunaumiza zaidi. Hebu angalia hapa tunapobishana kuhusu taarifa. Chombo kikubwa kabisa hapa, hatupeani tu taarifa kwa sababu muda ni mdogo, tunabishana kuhusu taarifa. Wameficha maziko, wameficha idadi. Hivi nani anufaike na kuficha idadi? Nani anufaike? Unanufaikaje na kuficha idadi ya vifo? Unanufaikaje? Hakuna mtu anaficha. Wengine wanasema mbona yule amezikwa na watu wachache. Unajicontradict. Kwanza tumesema tupambane na jambo hili. Ukiona mtu anazikwa na watu wachache, tunawalinda walio hai. Si kwamba amezikwa na watu wachache kwa sababu yule aliyezikwa alikuwa anaumwa corona. Ni kwa sababu wale wanaokuja kwenye msiba wanaweza wakatokea mikoa tofauti tofauti na wanaweza wakawa wameambukizwa. Kwa hiyo tukisema mtu azikwe, akizikwa na watu wachache haina maana yule aliyezikwa na watu wachache alikuwa amefariki kwa corona. Sasa leo hii mpaka unasema waziri mkuu umesema watu waliofariki ni 16 tu. Halafu kule Kenya wako 17, tunasema wale wako salama kabisa, wako ni sahihi kabisa. Lakini kwa sababu tumezoea kupuuza vya kwetu, eti hii hapa taarifa si sahihi. Wengine wanauliza eti mbona tulikuta majeneza mengi hivi? Tangu lini hata harusi yako tu ukasema mimi nataka kufunga harusi pale kanisani niwe mimi tu? Hivi ukiwa unaenda kuzika ndio utasema pale tunapokuja tusikute wengine wanazika? Makaburi si ni eneo, watu wanaweza kawa wengi wanazika ndio, lakini si lazima kwamba wakizikwa na watu wachache maana yake kulikuwepo na corona. Haya ni mambo ambayo tunachanganya, lakini pia hayatusaidii sana. Si hiyo habari ambayo itawasaidia Watanzania kubadili tabia. Twendeni kwenye mambo ambayo yatawasaidia Watanzania kubadili tabia. Tuhimizane kuachana na mikusanyiko iliyo mingi. Na mimi nadhani serikali pole popote ambapo wapo wachukue hilo jukumu la kuhakikisha watu wachache iwezekanavyo kwenye msiba wa aina yeyote wanahudhuria, kwa sababu heshima tutakuwa tumeshampa yule tunayemsindikiza. Lakini wengine angalia wanachokisema sasa, eti rais haonekani kuwa mstari wa mbele. Hivi mbele ni wapi kwenye jambo hili? Kwa sababu bajeti zote, huduma zote, hata ambulance inayofanya kazi, rais yuko kazini, serikali iko kazini, yeye ndo mkuu wa serikali. Wewe unasema hatumuoni mbele, rais amekuwa nesi. Unataka rais akae mbele? Manake aliyeko mbele pale anapokea, daktari anafuatia, anayepima, wengine wanaohudumia. Unasema hatumuoni, umuone wapi? Yuko kazini na serikali inafanya kazi. Hivi vitu vingine havimsaidii Mtanzania, havimsaidii Mtanzania kubadili tabia na kuchukua tahadhari. Vitu vya msingi ambavyo tulitakiwa tuendelee kuelimishana. Kwa mfano sasa hivi mimi nilienda kununua barakoa nikaiacha. Mtu wangu wa mbele aliyetaka kununua barakoa nikaona anazichagua, anachagua hii, anataka ajaribishe. Tumezoea, ni mazoea, tumezoea kujaribisha. Anajaribisha hii, anachagua hii, anarudisha.
Anafanya sagula sagula.
Sasa haya mambo yanatakiwa tubadili tabia kwenye jambo la aina hii. Hata wale wanaouza waelekezwe kwanza, wao wenyewe wanaweza wakaambukizwa na hao wateja wanaozishika na kuzirudisha, shika rudisha, kwa sababu baada ya hapo watachagua moja, hizi alizoshikashika unabaki nazo wewe unayeuza. Wewe mwenyewe unaambukizwa na yule utakayemuuzia zingine anaambukizwa. Haya ndo mambo tuelekezane. Kila mtu akigundua jambo linaweza ikawa mwanya wa kuambukiza, tuangalie hilo. Sio hizi hoja za kisiasa za ajabu ajabu. Rais yuko wapi? Rais yuko wapi? Rais tangu lini amekuwa nesi akapokea wagonjwa? Alafu rais yuko ndani ya nchi yake, unamuulizaje yuko wapi? Yuko ndani ya nchi yake, unamuulizaje yuko wapi? Tangu lini mmekuwa mkipanga ratiba ya rais? Unamuulizaje yuko wapi? Halafu wengine wamesalia mtandaoni, na bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, wengine ni wabunge wako, wako mtandaoni, wao wenyewe hata bungeni hawapo, wanaongelea rais hayupo ambaye yuko nchini mwake. Vihoja vya ajabu ajabu, alafu analinganisha vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe sana waheshimiwa wabunge, tuwe chachu ya kuwaelezea Watanzania vitu ambavyo vitasaidia taifa letu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hata haya ya kibajeti,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
mnaongelea kwamba bajeti hii eti haijaeleza kinagaubaga. Ehe, kwenye kipindi hiki ambako mmeona mpaka vifaa vya kisasa kabisa ambavyo ni world class vimewekwa vya kuhudumia mambo haya. Je, tuliwahi kupitisha kwenye bajeti iliyopita? Serikali ina mfuko inayoshughulikia vitu vya aina hiyo. Na kwenye vita si lazima kila kitu wewe unaweka. Ninyi mnaoona Kenya wanafanya vizuri zaidi, nendeni huko mkatibiwe, lakini sisi tutatibu Watanzania wetu hapa hapa, tutapambana na hili janga. Na kwenye majanga role ya Mungu huwezi ukaikwepa. Lazima Mungu aingilie kati kwenye jambo hili, na tunaamini atatunusuru. Sasa ninyi ambao kila wakati mnasemea taarifa hizi si sahihi, sijui Kenya wamefanya hivi, sijui nchi gani wamefanya hivi. Sasa hata hizo taarifa mnazozisemea, hebu fikiria, wenye familia wameongea na serikali wakakubaliana kuzika. Ndugu jamaa na marafiki wameongea na serikali wakakubaliana namna ya kuzika. Imani ya muhusika wamekubaliana kiimani namna ya kuzika. Wewe mwenzangu uko nje kabisa ya saiko hii, unalalamika, hujui wameongeaje, unalalamika. Tushauri serikali yale ambayo hayataathiri jitihada, kama ambavyo Mheshimiwa Spika umeshatoa mwongozo, yale ambayo hayataathiri jitihada na yatalinda mila zetu na hayatawafanya watu wafiche wagonjwa wao majumbani mwao kwa kuhofia kwamba tukimpeleka hospitali tutazikiwa na serikali na kwamba akishazikwa hivyo sisi hatutapata fursa ya kumuona. Yale ndio yaepukwe, lakini jitihada hizi zisiathiriwe kwa kuendekeza taratibu tu zile ambazo tumezizoea. Wakati wa janga, Mheshimiwa Spika, mambo hayaendi vile vile, lazima mambo mengine yabadilike. Hapa lazima kuna mambo tuya sacrifice. Hatuwezi tukaenda vile vile kama vile janga halijatokea kwa kulinda baadhi ya mambo ambayo tunayafanya kwa mazoea. Hata hapa sasa hivi tu kuna vitu vingi tumevibadilisha.
Shampa dakika zangu.
Asante sana,
Kwa wale ambao hawaridhiki sana na takwimu wajitolee, hata wao wanapokea tu pale wageni, watapata takwimu timely kwa wakati ule ule, na watawaambia wale ambao wanahitaji takwimu.
asante sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, nakushukuru sana sana sana,
Wanachanganya takwimu, taarifa na takwimu. Yule ambaye anahitaji takwimu, takwimu zipo tu zimetunzwa, atazipata. Mheshimiwa Spika,
asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.